Kheri na shari ambayo inampata mtu anajua ni kutokana na makadiri na ibtila, maonjo ambayo tunayoyapata ni katika njia ya usahihi na wa kupimwa imani ya mtu. Tunakumbuka Nabii Ayubu alayhi salam, tunamsikia jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuonja kwa maradhi kwa muda mrefu, lakini hakuna alikokimbilia zaidi ila alikimbilia kwa Mola wake. Sote tunaamini kwamba mponyaji mkuu ni nani? Allah. Hizi tunazofanya nyingine zote ni sababu za kuendea katika maponyo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Allah akiwapenda waja wake huwapa mitihani. Lengo kubwa apate kusikia Allah ule unyenyekevu wako ulionao kwake yeye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Uislamu umetupa njia pia za tiba, za matibabu, kwa kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mganga wetu, mtibabu wetu namba moja, ambaye ametufundisha katika hadithi iliyo sahihi dua ya kila mmoja kumuomba Allah kuweza kumuondolea maradhi aliyo nayo. Tunayakini kwamba dua inaondoa maradhi? Tunayo yakini hiyo? Mbona sipati ushirikiano? Inaondoa eh? Naam. Si hilo tu, hata kadari ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria kwetu sisi, hakuna kitu cha kuondosha kadar zaidi ya nini? Ya dua. Dua inaondosha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokikadiria kwa kunyenyekea mja kwa Mola wake. Napenda tukumbushane maneno mafupi ya dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufunza sisi kwamba mtu akiwa amepatwa na machungu ya ugonjwa wowote, ni tumbo, ni moyo, ni kichwa, ni maradhi yoyote, ashike pale panapomuuma, alafu aseme maneno haya: a'udhu billahi wa qudratihi. Wote tuseme a'udhu billahi, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhiru. Bismillah. Kila mmoja ashike pale panapomuuma katika maradhi yake, kama ni kichwa, ni moyo, ni nini, shika. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhiru. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajid wa uhadhiru. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametufunza kwamba yoyote mwenye kuumwa na mahala popote ashike pale mahala, alafu aseme maneno haya ambayo maana yake ni kwamba a'udhu billahi, mimi najilinda kwa Allah, wa qudratihi, na kwa uwezo wake yeye Allah, min sharri ma ajid, kutokana na shari ninayoipata, maradhi yaliyonipata, wa uhadhir, na najihadharisha Allah aniepushe na maradhi hayo. Aseme mara saba, yukhaffifu al-alam.
Hii ni sababu ya maradhi yake kuweza kupungua yale maumivu. Wa yushiruka birraha, kisha baada ya hapo utahisi raha kabisa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba tiba kwanza inatokana na imani. Imani yako iamini kwamba anayetutibu sisi ni Allah. Hapa tumekuja chukua sababu, tumekuja chukua sababu, lakini Allah ndiyo mponyaji mkuu. Hata ile dawa unapoimeza si vizuri na si katika dini ukasema da, wallahi ile dawa nilipokunywa imeniponyesha kabisa, nimeponya kwa ile dawa. Kidini umefanya shirki. Useme Allah ameniponya kwa sababu ya dawa niliyofanyaje, niliyokunywa. Lakini wa kwanza aliyekuponya ni nani? Ni Allah. Hata ule dawa vipi, kama Allah akuandika kuponya huwezi kuponya. Lakini pale ukisema bismillah, unapiga kile kidonge chako, unakunywa dawa yako, unainywa kwa jina la Allah, kisha ukapata nafuu, unasema Mwenyezi Mungu ameniponya kwa sababu ya dawa. Dawa hii ukiinywa unapona mara moja. Si kweli. Allah ndio nani? Ndiyo mponyaji. Nimeyasema haya tuthibitishe imani zetu. Tumekuja kutafuta sababu ya matibabu. Allah atuwafikishe tuweze kuyapata matibabu tunayokusudia na tuweze kupata maponyo kutokana na sababu hii ambayo tumeifuata. Wa qulu ma tasma'un. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.
Like na kucomment.